Waandishi wa habari, nimekutana hapa nyumbani kwangu kutaka kuzungumzia kidogo hii taharuki iliyoingia kwenye mtandao uliotoka ulionihusisha mimi kuzungumzia mambo ambayo ni kinyume na maadili ya chama changu na serikali yangu ya Mapinduzi. Hatua imesababisha nivuliwe wanachama wangu wa CCM. Kwanza tukio limenisikitisha mimi mwenyewe, sikutarajia kama itakuwa hivyo, lakini limesababisha kutoa taharuki. Sasa nimeona kwa uzee wangu na kwamba nimekitumikia chama cha Afro Shirazi na pia nimetumikia CCM na umri wa miaka 83, siwezi kwenda chama kingine chochote. Nimeamua kuiandikia barua rasmi chama changu cha CCM, na barua niliyoipeleka chama changu cha CCM mkoa ni hii hapa. Nimeiandika rasmi na nimeshaipeleka. Kwanza kuomba msamaha, kuomba samaha kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa pekee nimeomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake. Na sio hilo tu, bado naomba kwamba kwa heshima na taadhima, ikizingatiwa kwamba mimi sijawahi kufanya kosa katika umri wangu huu, nimeomba nisamehewe, nipate nirudishiwe kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi. Na kama kawaida naahidi kwamba mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nitarudia kwa mtu mwaminifu na mkweli na mthabiti kutumikia chama changu bila matatizo yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!